Bado tunaendelea kuzungumza na wananchi tofauti tofauti ambao wanakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9, ambapo baada ya TR Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alizoanzia katika kata ya Kibaoni, sasa amekamilisha tafiti na timu nzima sasa ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti, na hapa nipo na moja kati ya wananchi ambao watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Safi, mzima.
Mi niko safi. Habari ya shughuli?
Shughuli hivyo hivyo, taratibu taratibu tunaenda nazo.
Ningependa kwanza kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Fridolin Ngalika.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mkazi wa bonde hili la Ifakara Kilombero.
Ni kiujumla ni mwenyeji wewe katika bonde hili la Kilombero?
Mimi ni mwenyeji katika bonde hili la Ifakara Kilombero.
Uhalisia sasa Ifakara Kilombero. Kwa hiyo hapa hapa Ifakara au Kilombero manake kubwa unapoizungumzia?
Kilombero ni kubwa. Mi nyumbani kabisa chimbuko letu Mofu. Unaona, lakini nimekuja huku natafuta huu na mwaka huku saizi hadi mwaka huu ni mwaka wa 10.
Kwa hiyo chimbuko ni Mofu kule kwa ndugu zetu wa Ndamba kule.
Mofu huko kwa kina kwa Wandamba huko.
Sawa. Huku ulipo sasa hivi Ifakara, umeoa au upo tu wewe mwenyewe?
Nipo bado nipo kwanza, si unajua maisha ya vijana, tusikimbilie sana kuoa, tunatafuta kwanza.
Sawa. Na katika shughuli zako je, unaonaje utafutaji katika shughuli zako?
Au utafutaji bado mgumu, lakini cha msingi ni kujituma tu kwa vijana, sikate tamaa, wahangaike, ukikosa sawa, ukipata sawa, ila utafutaji bado mgumu.
Kipi sasa kifanyike ili labda hali kidogo iweze kuwa sawa?
Ni kujituma tu, kutokata tamaa.
Sawa, timu ya TR Msigwa inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi baada ya TR Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianza pale katika kata ya Kibaoni ambako dawa ya 4A9 ilianzia tafiti zake pale na sasa amekamilisha tafiti. Wewe ukiwa kama Mtanzania, kama mwana Kilombero asilia, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 ni muda tokea ianze kutangazwa, ni muda mrefu, naifahamu vizuri sana. Ilikuwa imesifika sana, watu wametumia sana, na kwa ushuhuda wengi wametoa sana ushuhuda, unaona kwamba imewasaidia watu wengi sana, hususani vijana, wazee, watu wa makamu, watoto, imewasaidia sana kwa matatizo mbalimbali.
Je, wewe kwa upande wako kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au labda wewe mwenyewe ushawahi kutumia dawa ya 4A9?
Namfahamu tu rafiki yangu aliwahi kutumia, mimi mwenyewe nilishindwa kwa sababu kutokana na kipato kwa wakati ule dawa ilikuwa na bei kubwa sana. Kwa hiyo hatukuweza kumudu.
Je, huyu rafiki yako alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na kuvimba miguu, mwasho, unaona, na matatizo mengine mengine.
Sasa baada ya kupata dawa ya 4A9, je, maendeleo unayaonaje?
Amepona kabisa lile tatizo lile. Mpaka saizi liko safi kabisa ni.
Na yupo hapa Ifakara ambako tunaweza kumpata au yuko wapi kwa hivi sasa?
Yeye anaendelea na shughuli zake. Si unajua watu wa shughuli ndogo ndogo, wajasiriamali wadogo wadogo hawa. Yeye ana shughuli zake, anasafiri mara Mtwara, mara Mwanza, mara anarudi hapa. Kwa hiyo popote anapopata kazi anapiga kazi tu saizi yani.
Sasa una maoni gani juu ya 4A9 kwa sababu tupo kukusanya maoni juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa, na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba timu nzima ya 4A9 tunapita kukusanya maoni ya Watanzania. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na dawa ya 4A9?
Mi maoni yangu ama ushauri wangu kuhusiana na dawa ya 4A9, sawa, namshauri Dr. Msigwa, kuna baadhi ya vitu anatakiwa kuviongeza na anatakiwa kuongeza umakini kwa baadhi ya vitu, kwa sababu sio kila anayefanya kazi naye akawa ana malengo naye mazuri. Kuna baadhi ya watu labda anafanya nao kazi, unaona, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia hiyo dawa ya 4A9 wakawa wanalalamika, wengine wanasema haiponyeshi, mwingine anasema inaponyesha, mimi nilitumia, wengine wanasema wewe muongo, wewe nini, kutokana na kwamba wengi walikuwa wanatembelea jina la ile dawa, anatengeneza dawa yake ajabu ajabu yake, akipiga tu nembo kama zile zinazofanana anauza. Unaona, mimi nimenunua dawa ya 4A9 nyingi tu, unaona, natibu 1 2 3, nirudishie hela kiasi fulani nikupe hii.
Mtu anaamini kweli anatumia afu anakuta matatizo yake yaponi. Kwa hiyo basi angekuwa na vituo vingi, sawa? Na pia kutokana saizi napo wimbi la ajira na nini, angewapata vijana wengi, angeweza kuwaajiri kwa maeneo tofauti tofauti. Wangekuwa anaweka mawakala wakuu, sawa? Na vijana ambao kusambaza kupita mtaani, lakini hao anawapa vibali maalum, unaona, labda anavaa na jezi kwa kufahamika kabisa, wao wanafahamika, na dawa zake angekuwa anatangaza kabisa labda kwenye vituo vya televisheni au vituo vya redio, bwana, dawa yangu mimi na nembo hii na nembo hii na nembo hii, ambazo kwamba nembo zile zisizoweza kufanyaje kudukuliwa, yani mtu hawezi kudukua nembo kama ile. Angetengeneza nembo, angezidesign nembo ambazo haziwezi kudukuliwa na mtu aina yoyote ule, ili kwamba mtu unavyonunua dawa unajua kwamba nanunua dawa hii iliyokuwa nini, iliyokuwa halali kabisa, najua hii 4A9 naenda kuitumia, unaona. Na pia vile vile hapa katikati hapa imeacha kusikika sana kutumika, nadhani ile kasi aliyokuwa ameanza nayo sio ndio aliyokuwa amemaliza nayo. Alianza na kasi kubwa, afu amekuja amemaliza na kasi ndogo, unaona. Kwa saizi vijana wengi unakuta wanaugua wengi sana bawasiri inawasumbua, wengine tumbo la minyoo, tumbo la chango, tumbo la ngiri, unaona. Lakini matatizo haya mwanzo wakati 4A9 inakuja, haya yote yalikuwa hayapo. Watu wanatumia wanapona, wanatumia wanapona, kutokana na kwamba na uchakachuaji ulivyokuwa umetokea hapa kati, vijana wengi au watu wengi wakawa wamepunguza uaminifu kuitumia. Kwa hiyo inabidi afanye kazi kubwa ya kuipromo dawa, atengeneze nembo ambazo kwamba zitaweza kudukuliwa, mtu akinunua azilishe kabisa kweli nimenunua dawa nini hii ya 4A9 ambayo kwamba itaweza kunitibia na nitaweza kupona.
Timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi. Wewe kwa uzoefu wako na mpaka hivi sasa hivi ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote ambayo ikipita kuchukua maoni tofauti tofauti, kukusanya maoni ili kujua wananchi wanasemaje kuhusiana na hizo dawa tofauti ambazo au watu tofauti ambao labda walishatoa tiba?
Hapana. Kwa kweli mimi nasema Dr. Msigwa yupo serious sana na kazi yake, na anachokifanya ana uhakika nacho, na ndio maana anarudi tena kwa wananchi kuchukua feedback, yani mrejesho. Anakuja kuchukua mrejesho wa kile alichokileta. Je, mmekipokeaje? Kipi kiongezeke, kipi kipungue? Kuna matatizo gani? Na hivyo hiyo inasaidia kwamba kwa mfano mtu alikuwa ametumia ile dawa imemzuru, anaweza akasema mimi dawa ile nilitumia imenizuru au ilinisumbua au imeniletea allergy fulani. Unaona, anajua kwamba arekebishe wapi, aongeze wapi. Lakini wengine unakuta wakitoa dawa ndo ametoa, wakipita ndo imepita hiyo, yani hawarudi. Lakini hicho anachokifanya Dr. Msigwa nimpongeze kwa kweli kwa kutuma timu yake kuingia mtaani kuchukua maoni kuhusiana na dawa ambayo alikuwa ameitoa kwa wananchi. Unaona, hiyo ni nzuri, na wananchi kwanza wanahamasika na watapenda hivyo, unaona, na tunapenda ni hivyo anavyofanya, kwa sababu anatujengea uaminifu. Kesho na kesho kutwa nikiona dawa ya 4A9 nitanunua, kwa sababu najua ikinizuru, najua atakuja labda kama na allergy nayo, maana unaweza ukatumia kitu afu kikaja kikakuletea allergy kikakusumbua. Unasema bwana, nilivyotumia kuna hiki na hiki, labda nilitoka vipele au labda nilikuwa nimepatwa na tatizo hili au labda ilikuwa hivi. Unaona, hivyo anavyofanya ni vizuri, na wengine waige mfano wake.
Sawa. Neno lako sasa cha mwisho kwa TR Msigwa, lakini na dawa hii ya 4A9 kwa ujumla pamoja na wananchi, neno lako la mwisho la kuambia.
Haya, neno langu la mwisho kwa Dr. Msigwa, awaangalie vijana saizi. Vijana wengi ajira hawana. Awape semina, unaona, aingie mtaani, awafungue vituo vingi, aangalie vijana kuwaweka wao waaminifu, na vijana ambao watakaoingia mtaani kufanya kazi wao waaminifu. Aangalie background zao kwamba walikuweje, wanaishije katika jamii, wasio na tabia ya udokozi au tabia ya udanganyifu au tabia ya uongo. Usije mtu akaenda akachakachua tena baadaye ili apate dawa ziwe nyingi zaidi auze, atakuwa anamharibia jina. Kwa hiyo awe makini kwanza na mawakala wake, na pia aongeze vituo vingi vya kufanyia kazi na waajiri vijana wengi ili wafanye kazi vijana napo waweze kupata riziki napo, unaona, na pia iweze kuwafikia wananchi wote. Unaweza kukuta kwa bonde la Ulanga Kilombero, sawa, huku Kilombero imeuzika sana 4A9, lakini Ulanga unaweza kukuta Mahenge, Malinyi, huko Ngoelanga huko wanaweza kusema si tunaisikiaga tu kwenye redio, si tunaisikiaga tu kwenye redio, au tunaisikiaga tu kwenye vyombo vya habari, au tunasikiaga tu ushuhuda watu wametumia, lakini haijawahi kufika. Akiweka mawakala maeneo kama hayo, napo watu watahamasika kwenda kuitumia.
Unaona, na pia vile vile itawasaidia baadhi ya watu kwa matatizo yao. Unaweza kukuta mtu anakuwa na tatizo kubwa.
Ni siku nyingine ambapo timu ya 4A9 tunaendelea kupita kwa Watanzania kuendelea kukusanya maoni kuhusiana na dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Baada ya TR Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni, sasa tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Na tupo katika mitaa ambayo inapatikana katika mji wa Ifakara. Tunakwenda kuzungumza na Watanzania kusikia maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza maoni sasa ya Watanzania wanasemaje kuhusiana na dawa ya 4A9. Tupo na moja kati ya Mtanzania ambaye tumekutana naye hapa na kwenda kuzungumza naye, naye atakwenda kutoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Dada, habari?
Salama.
Ningependa kufahamu majina yako.
Mi naitwa Amina Omar.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Nakalia huko maeneo ya Matonga.
Hapa Matonga ni nyumbani kabisa au umepanga?
Ni nyumbani.
Upo na familia au upo wewe mwenyewe?
Nipo na familia yangu.
Familia kiujumla inaendeleaje?
Haijambo tu, tunashukuru Mungu.
Sawa. Una umri gani labda mpaka hivi saizi?
Nina miaka 23.
Ningependa kufahamu wewe unaielewa vipi 4A9 dawa hii ambayo ipo chini ya TR Msigwa?
4A9 ni dawa ambayo ipo vizuri pia kwa sababu imetengenezwa kwa ajili ya mimea asilia. Na pia ni 4A9, yani tuseme tu kwamba nina ushuhuda nayo kwa sababu na dadangu alikuwa anasumbua na vidonda vya tumbo na uvimbe, lakini baada ya kutumia 4A9 amepona kabisa.
Na huyo dada yako ambaye alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, yupo kwa sasa, yupo hapa Ifakara ambapo tunaweza tukaonana naye labda akatuambia mawili matatu, au hayupo maeneo ya Ifakara kwa hivi sasa?
Ameondoka kama ilikuwa ni mwaka juzi hivi, ila ametoka kabisa. Akai Ifakara hii alivyosikia kwamba kuna dawa za 4A9 akaja.
Na kwa mawasiliano ambayo labda unawasiliana naye mpaka sasa hivi, labda kwa siku za karibuni ambazo umewasiliana naye, maendeleo yake kiujumla anasemaje?
Yaani kwanza kiufupi hivyo vidonda vya tumbo na uvimbe amepona. Unajua amepona kwa sababu mwanzo kaenda kupima akaambiwa sio sile pilipili, sijui yani kuna baadhi ya vitu ambavyo mfano nini wamemzuia asile, lakini saizi kila kitu anatumia.
Timu hii ya 4A9 tunapita kukusanya maoni kwa Watanzania kuhusu dawa ya 4A9, lakini maoni au ushauri kwa TR Msigwa. Una maoni gani kuhusiana na dawa ya 4A9?
Yaani mimi maoni yangu kwanza ipo vizuri tu, na pia kwa kumshauri zaidi, yani kwa kumshauri kwamba ni ile matangazo mara kwa mara kwenye vituo vya maredio visipungue, na hata katika hivyo vituo ambavyo vya aweke tena mawakala katika sehemu ambazo za mashambani, kwa sababu wengi wanapata shida. Unajua kuna mwingine anakaa mbali kwa afu uwezo kufika tena huku hana. Ila kama kunapatikanika sehemu ambako wanaweka sehemu kama wakala, akifika pale wa TR Msigwa anachukua tu dawa, anapewa maelekezo na daktari wa pale, anaenda kutumia, mambo yanakaa sawa. Ila kiujumla kabisa dawa zake zipo vizuri.
Timu ya 4A9 inapita sehemu nyingi katika bonde la Kilombero, sehemu tofauti tofauti, kukusanya maoni kwa Watanzania. Wewe na kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni tofauti na timu ya TR Msigwa ambayo inapita kama hivi sasa?
Hapana, kwa kweli hakuna timu ambayo imepita. Kwanza hii ndo mara ya kwanza na nimeshangaa. Nashukuru sana.
Kwa hiki sasa ambacho TR Msigwa anapita kukusanya maoni kwa wananchi, kwa wanaifakara, kwa wana bonde la Kilombero, una kipi cha kumwambia juu ya hiki?
Yaani mimi cha kumwambia kama pale pale tuendelee kukazia msimamo wangu ule ule kwamba vituo viongezwe vya huduma. Alafu pia kuna watu wengine kwamba mtu anakuwa ametumia dawa amepona, lakini hajui kwamba kasemee sehemu gani. Ila ni pia nashukuru kwa sababu mnafanya kupita nyumba kwa nyumba. Kwa mtu ambaye ana ushuhuda wake atatoa. Ila mimi ndo hilo, dadangu alikuwa anasumbuliwa, saizi amepona kabisa.
Kuna baadhi sasa vijana unakuta wanaaminiwa hususani 4A9 inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, kwa watu mbalimbali inatoa ajira, lakini kuna baadhi ya watu unakuta kutokuwa waaminifu katika ajira ambazo zinawapatia vipato. Unazungumziaje uaminifu wa baadhi ya vijana kukosa uaminifu katika kazi?
Kwa baadhi ya vijana kukosa uaminifu katika kazi, kwanza wanakuwa na tamaa na hela. Ujue unapochukulia kazi, ichukulie kama ni ya kwako, usichukulie kama kazi ya bosi. Ichukulie kwamba kazi ni ya kwangu ambayo inanipatia maslahi, badala mimi nipate kitu. Ila kama unachukulia tu kwamba nipate hela, inakuja kuleta madhara baadaye. Kama hivyo mtu unakopa unafanya kazi, no uaminifu, no nini, ndio hivyo tena.
Unawashauri nini sasa vijana ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi ninachowashauri au vijana jamani, kwamba watumie dawa za TR Msigwa, ziko vizuri, na endapo kwamba wanapata kazi basi wao waaminifu katika kazi zao, wajitoe, wafanye kwa moyo.
Cha mwisho ambacho unachopenda kumshauri TR Msigwa na Watanzania kwa ujumla?
Yaani kwa kumalizia tu hapo kwamba akazane, huduma zake ziko vizuri.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako kwamba umekwenda kuyatoa ukiwa moja kati ya Watanzania.
Basi mimi nishukuru, karibuni tena.
Shukrani sana. Bado tunapita tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia hapa katika bonde la Kilombero katika kata ya Kibaoni. Sasa tunakusanya maoni ya Watanzania kutaka kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Na nipo maeneo haya ya sokoni Ifakara ambapo nimekuja kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti. Nipo na moja kati ya wananchi hapa ambao nimekutana nao hapa na kwenda kuzungumza nao kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu habari?
Safi tu.
Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Yaya Selemani Matope,
Ni mkazi wa maeneo gani?
Ifakara mjini hapa hapa.
Hapa Ifakara mjini. Unajishughulisha na shughuli gani?
Nauza nguo mtumba.
Kiujumla biashara unaionaje?
Biashara nzuri na biashara na changamoto zote vipo.
Kwa hiyo kuhusiana na biashara, changamoto ziko wapi? Yaani ugumu uko wapi na wepesi uko wapi?
Kila biashara ikosi changamoto na kila biashara ikosi wepesi. Changamoto yake unakuta naenda kununua mzigo, hasa sisi kwa wauza mitumba tunaenda kununua mizigo, mtu unanunua mzigo wa milioni 20, wa milioni 5, wa milioni 7, unakuta nguo unakuta mle hazieleweki. Na faida yake unaweza kununua mzigo wa milioni 5 na ukakuta kule mzigo mzuri unapitiza hadi milioni 5. Kwa hiyo hilo lipo katika biashara, changamoto hizo zipo.
Ukiona labda umechukua mzigo labda wa milioni 5 lakini umeuleta hapa au kufungua umeona mambo hayaeleweki, unafanyaje sasa?
Changamoto hizo unajazia, unajasti sehemu nyingine, unaweza labda ukakopa, ukajasti, afu ukalipa, maisha yanaendelea.
Sawa, na wewe una familia kiujumla au upo tu wewe mwenyewe?
Familia sina, nipo tu mimi mwenyewe.
Sawa, ningependa kufahamu wewe unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa 4A9 naifahamu kwa sababu nilikuwa naisikia kwenye maredio na namjua Dr. Msigwa ndo mwakilishi wa dawa 4A9.
Una maoni gani sasa kwa Watanzania kwa sababu timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Sasa wewe una maoni gani juu ya dawa ya 4A9?
Maoni dawa 4A9 namuomba aongeze tu maajenti na aongeze vituo vya kutembelea kwa sababu wapo wengi wanahitaji dawa hii na dawa hii ya muda mrefu najua ipo vizuri. Kwa hiyo anatakiwa aongeze maajenti na atembelee sehemu mbalimbali.
Una kipi sasa cha kumshauri TR Msigwa juu ya dawa hii?
Kama hivyo, kama nilivyosema, aongeze maajenti na atembelee vituo mbalimbali.
Ndio cha kumshauri ndio hicho.
Timu hii inapita kukusanya maoni, hususani kwa sasa tupo katika bonde hili la Kilombero. Ushawahi kuona kwa uzoefu wako kama kuna timu yoyote tofauti na hii ambayo imepita kukusanya maoni kama hivi ambavyo 4A9 inapita?
Hilo sijawahi, na kufanya dawa hiyo 4A9 timu kupita nimekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu unakusanya maoni ya watu tofauti tofauti kwa watu wengi na kwa jamii nyingi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa jambo hili, sijaona wengine, ndio wa kwanza yeye kwa mimi.
Je, kuna mtu yoyote ambaye ushawahi kuona au kusikia au wewe mwenyewe kutumia dawa ya 4A9?
Hilo bado sijawahi kumuona na sijatumia dawa 4A9.
Kuna baadhi ya vijana wanapewa ajira, hususan 4A9 inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti kufanya kazi, lakini unakuta baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu katika kazi. Unawaambiaje vijana kama hao au watu kama hao?
Siku zote uaminifu ndo mtaji. Kama vijana hawa wapo uaminifu, ni tabia mbaya. Kila jamii haipendezi kosa kuwa uaminifu. Lazima uaminifu ndio upate hizo. Mimi nawashauri, ajira imejitokeza na fursa imejitokeza, natakiwa vijana wakae waitendee kazi fursa hiyo.
Je, kwa upande wako labda ulishawahi kusikia kama kuna madhara yote yametokea kwa mtu ambaye aliyetumia dawa ya 4A9 au mtu kulalamika mtaani, kama ulisikia juu ya madhara ya dawa hii?
Sijawahi kusikia hilo, sijawahi kusikia kwa sababu 4A9 ni dawa ya muda mrefu na dawa hadi leo bado inatangazwa na bado ipo vizuri. Kwa maana hiyo itakuwa bado ipo vizuri na ipo vizuri. Sijawahi kusikia kutoa matatizo.
Ushauri wako sasa kwa TR Msigwa, lakini dawa ya 4A9 na kwa Watanzania kwa ujumla.
Kwa TR Msigwa, ushauri wangu mimi kwanza nampongeza kwa kuwa karibu na jamii, kuwatembezea dawa hiyo. Dawa yake ni nzuri, atembeze safi, aongeze bidii, aongeze maajenti na aongeze vituo vya kutembelea. Na kwa wananchi waipokee dawa hiyo, ni nzuri, inapendeza, waikubali.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umeweza kuchangia juu ya 4A9.
Nashukuru sana.
Shukrani sana. Tunaendelea kukusanya maoni ya wananchi tofauti katika bonde hili la Kilombero, ambapo timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti kwa wananchi kutaka kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa baada ya TR Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika bonde hili la Kilombero katika kata ya Kibaoni. Sasa tunataka kujua maoni ya wananchi, wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9. Na nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao maeneo haya ya soko kuu la Ifakara. Tutakwenda kuzungumza nao nao watatoa maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Salama kabisa.
Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Unazungumza na Hamisi Difungamare.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Ni mkazi wa maeneo haya haya, tunajishughulisha na mambo fulani kama hivyo unavyoona, tunajishughulisha na masuala mazima ya kuuza nguo za mtumba.
Kwa upande wako biashara kwa ujumla unaionaje?
Biashara alhamdulillah, saizi panaanza kukucha. Saizi panaanza kukucha, Mungu anaanza kujali, tofauti na mwanzo kulikuwa hali ilikuwa ngumu, ila saizi alhamdulillah tunashukuru Mungu, mambo yanaanza kuwa mazuri.
Na hapo awali ugumu ulikuwa uko wapi labda?
Ugumu ulikuwa kwenye bidhaa, kwa sababu unakuta ile bidhaa tunaenda sokoni tunainunua kwa bei kubwa, ukija hapa unataka kuiuza kwa bei ile, lakini kutokana na Mtanzania akija kipato chake kinakuwa kidogo, anakulazimu uuze pesa ambayo wewe sio makusudio yako kuiuza. Unakuta basi unafanyeje, unauza tu mali isije kaoza, basi unafanya hivyo hivyo tu, kuta biashara inakuwa. Ila saizi hapa unakuta mali unaenda kuinunua, ukija kuiuza hapa unauza kwa bei kubwa ambayo hata mwenyewe pia faida unayokuja kuipata unapata faida kubwa.
Sawa, ningependa kufahamu wewe uko unakotokea, upo wewe mwenyewe au unakaa na familia kwa ujumla?
Mimi niko mimi mwenyewe, lakini bado tupo katika mwamvuli wa wazazi. Niko mwenyewe lakini tupo katika mwamvuli wa wazazi, wanatusimamia bado.
Bado hata harakati zile za kutaka kuoa vipi?
Mapema sana bado.
Kwa nini bado wakati umri unaruhusu?
Umri unaweza ukawa unaruhusu, lakini unakuta target zako bado hazijawa poa. Unaweza kuta unamweka mwanamke, kwa sababu mwanamke ukishamuoa anakuwa anakutegemea kwa kila kitu, ushaelewa? Kwa hiyo mwanamke unamchukua unakaa naye ndani, anakuwa kila kitu anakuwa anakutegemea wewe, alafu unakuta ile bado mazingira yako hajakuwa poa. Kwa hiyo acha tumuoe mwanamke ambayo mwanamke akija anakuta kila kitu kipo ndani, akitaka kujuice pale ipo, akitaka kuwasha TV ipo, akitaka kufanya kila kitu basi kinakuwa kinapatikana kwa muda ule.
Saizi bado.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania. Je, ukiwa moja kati ya Watanzania, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Kwanza nitoe pongezi kwa 4A9 wenyewe kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wametoka zao huko mpaka wameamua kuja kuchukua maoni. Kwanza tuanze kutoa pongezi kwa 4A9. Lakini tukija kuangalia kwa jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nimeipokea 4A9, cha kwanza niseme kuwa 4A9 ni dawa za mitishamba. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu dawa mitishamba cha kwanza inakuwa haitaki pesa nyingi sana. Alafu kingine pia unakuta labda katika maradhi mengine yaliyoshindikanika hospitalini, ukija 4A9 unaweza ukatibiwa kwa bei iliyokuwa ya kawaida kabisa.
Je, wewe mwenyewe au una ndugu yako au jirani yako ambaye ashawahi kutumia dawa ya 4A9?
Ya, yupo ambaye ametumia dawa hiyo ya 4A9.
Na alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yule alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini akawa ametumia 4A9, sasa yuko salama kabisa, anakula vizuri, hata vile vitu ambavyo walikuwa hospitali anaambiwa asile kama maharage, sijui asile dagaa, lakini saizi anakula, yuko fresh kabisa, anafanya majukumu yake kama kawaida.
Je, huyo mtu yuko mbali au yuko maeneo haya ambapo tunaweza tukampata labda akatuambia mawili matatu?
Kwa saizi yuko mbali kwa sababu yeye mishe zake anazofanya shughuli za kuto kukaa sehemu moja, anaenda sehemu hii, anaenda sehemu hii kwa ajili ya kujitafutia riziki. Tukisema tuanze kumtafuta, saizi yuko mbali, anafanya biashara zake.
Je, kuna madhara yoyote ambayo labda ameshawahi kuyasema ambayo yametokea kutokana na dawa ya 4A9?
Hapana, hamna madhara zidi tu ya kusema kuwa bwana 4A9 iko vizuri na nini, lakini hakuna madhara yoyote zaidi ya yeye kuweza kuponya tu.
Timu hii sasa inapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ambayo ishawahi kupita kukusanya maoni kwa wananchi tofauti na hii?
Hapana, zaidi tunaonaga tu watu labda wanatembeza vyandarua mtaani nini, lakini kuhusu hii dawa ya 4A9 lingine kuhusu labda nao wanatembea mtaani kufanya kitu promo kama hizo hamna. Lakini 4A9 ndio wamekuwa wa kwanza, na naamini labda niwape pongezi kuhusu 4A9, wamefanya kitu kizuri. Fanya kitu kizuri sana.
Kuna baadhi ya vijana unakuta wanaaminiwa, mfano 4A9 na inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, lakini kuwarahisishia maisha yao kwa kufanya kazi kupitia dawa ya 4A9, lakini wanakosa uaminifu. Je, watu kama hao ambao wanakosa uaminifu, una kipi cha kuwaambia?
Cha kwanza tukisema kuhusu swala zima kama hilo hapo hilo, kingine mimi naweza nikasema kuwa kijana yeye mwenyewe unakuta kuwa hana malengo. Kwa hiyo anapofanya kile kitu anaona hata nikifanya nikiharibu hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kunitokea na mimi mwenyewe kulaba kuniharibia katika nanilio, katika maisha yangu. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kuambia kitu kimoja kwa vijana ambao wanaofanya vitu kama hivyo, kubadilika, kwa sababu umri unazidi kwenda. Kama umri unazidi kwenda alafu usipobadilika, basi unakuta yule mzee ambaye yuko finali ujanani alishindwa kuutumia vizuri. Kwa hiyo mimi nachoomba tu wabadilike, wakipewa kazi basi wafanye kazi kwa uaminifu, kwa sababu maisha ni haya, huwezi jua utafanikiwa kupitia njia gani.
Sawa, cha mwisho ambacho ungependa kumwambia TR Msigwa na timu yake ya 4A9 na Watanzania kwa ujumla?
Mimi cha kwanza nilichokuwa labda kwa Dr. Msigwa, kitu cha kwanza cha kumshauri, iwe inapatikanika kwa, yani aongeze mawakala ambao wanasimamia hiyo 4A9 wawe wengi, na wakisha kuwa wengi basi kwa kila Mtanzania inakuwa inamfikia hicho kitu, kwa sababu ukija kuangalia kama hapa sisi tuko mjini 4A9 inatupatia, tunapatikana, tunaiona 4A9 inakopatikana, lakini ukienda kama huko vijijini huko inakuwa ni mtihani sana. Lakini kama mawakala anakupo mpaka huko vijijini kabisa, inakuwa ni vizuri zaidi mawakala waongezeke wa 4A9.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuchangia juu ya dawa ya 4A9.
Asante sana, shukrani pia.